Kwani unatumia mapua kusikia? Si nimetoka kukuambia hiyo saa hii tu.
Are you sure you did not go extremely out of your way? I mean, you don't even look familiar. This is not your style.
Julia, why do you look like you have swallowed a tablespoon of yeast?
And why do you look like the mkebe I keep my yeast?
Are you hungry? You look angry.
You see that Mr. Free? He has been evading me the whole week and my stepfather is on my case.
What is your biggest problem?
My biggest problem is that Daira Bank. Eh? She has broken my family into tiny, tiny pieces.
That is your family's problem.
I wish to stop it there and allow for questions and possible responses. Who would wish to go first? Mwenye kwanza mwanzo nani? Bwana Muriithi, karibu sana.
Well, I think I'm audible enough. Well, my name is Kennedy Muriithi from NTV, and a few questions to you. Number one is with regards to hate speech. And for the government.
Serikali Cyrus Oguna akitudokezea tu jinsi taifa limejiandaa na kujitayarisha kufanya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Tukisonga mbele, bei ya maziwa imeongezeka kwa kati ya shilingi 5 na shilingi 7 katika muda wa majuma machache yaliyopita, hali inayowazidishia Wakenya matatizo ya mfuko wa bei. Mfumo wa bei kunradhi. Bodi hiyo humu nchini imesema ongezeko hilo limechangiwa na ukame unaoshuhudiwa pamoja na gharama ya juu ya chakula cha mifugo.
Chakula cha mifugo imepanda kwa zaidi ya asilimia 30 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Hii ni kutokana na gharama ya juu ya mahindi, madini ya mifugo na soya. Hali hii pia imechangiwa na hitaji kubwa la bidhaa hizo. Ni kutokana na haya ambapo bei ya maziwa imeongezeka kutoka shilingi 45 mwaka jana hadi shilingi 65 kwa pakiti ya mililita 500.
I'm kind of surprised na ile life tunaishi kwa sababu kila kitu ime increase. Like for now, asubuhi si lazima sasa nikunywe chai.
Bodi ya maziwa humo nchini inasema ongezeko la bei ya maziwa litaendelea kushuhudiwa katika siku zijazo, kwani viwanda vya kutayarisha bidhaa hiyo havipati maziwa ya kutosha kutoka kwa wakulima kutokana na ukame unaoshuhudiwa humo nchini. Ni hali inayotarajiwa kudorora, kwani viwanda vingi havina shehena ya kutosha ya maziwa ya unga ambayo kwa kawaida hutumiwa kutayarisha maziwa wakati wa kiangazi. Uchunguzi wetu hapa kwenye shirika la utangazaji nchini KBC unaashiria kwamba viwanda vya utayarishaji maziwa vimeongeza bei ya bidhaa hiyo kwa kati ya shilingi 5 na shilingi 7 kwa paketi ya mililita 500 ya maziwa, hali inayowarundikia mzigo watumizi.
Farmers Wa reduce bei ya chakula ya mifugo so that they can punguza the bei ya maziwa kwetu, kwa sababu unaona it starts from the ground. Kama kwa ground maziwa iko na bei ya juu, pia sisi kwetu by the time inatufikia na bei ya juu, so lazima tuuze na bei ya juu pia.
Wenye mitambo ya kuuza maziwa wanauza bidhaa hiyo kwa shilingi 70 kwa lita ikilinganishwa na shilingi 65 majuma mawili yaliyopita.
Maziwa imekuwa too expensive, it's unbearable. So kindly serikali yetu tafadhali mtusaidie, mtupunguzie bei ya vitu chini.
Hata hivyo, yapo matumaini kwamba hali hii itabadilika baada ya mvua ya masika kunyesha.
Na mtazamaji, Wizara ya Afya imesema muda wa matumizi wa zaidi ya dosi 800,000 za chanjo aina ya AstraZeneca umekamilika, akitoa wito kwa Wakenya wasiochanjwa kupata chanjo ya ugonjwa wa COVID-19. Katibu mtendaji wa Wizara ya Afya Mercy Mwangangi amefichua kuwa dozi milioni 1 za chanjo aina ya Johnson and Johnson huenda muda wao wa matumizi umekamilika iwapo hazitatumika kufikia tarehe 15 mwezi Aprili.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi anasema muda wa matumizi ya dozi hizo ulikamilika tarehe 28 mwezi Februari. Kaunti ya Nakuru imeshuhudia idadi kubwa ya dozi ambazo muda wake wa matumizi umekamilika ambao ni dozi 35,000, kufuatia na Busia dozi 27,980, Kajiado dozi 25,770, Kakamega dozi 12,000 na Kwale dozi 11,730.
Some of these challenges in taking up those doses has been one, complacency by ourselves as Kenyans in being able to take up the jab following the reduction of the positivity rate and the number of COVID-19 admissions. I'm sure just a few weeks to a month ago, you noticed our trends had gone down, the positivity had come down, and some mandates were lifted. And this then led to complacency amongst us, causing the loss of those 840,000 doses of AstraZeneca.
Kulingana na Wizara ya Afya, idadi ya watu wanaojitokeza kuchanjwa imepungua pakubwa baada ya serikali kuondoa sharti la kuvalia barakoa katika maeneo ya umma, huku dozi zinazotolewa kila siku zikipungua kutoka 252,000 hadi kati ya dozi 30,000 na dozi 40,000 kila siku.
Continue to witness vaccine hesitancy attributed to rumors and misinformation, especially rumors and misinformation around fertility concerns. This is featuring in some counties within the country. And in this regard, we do want to work with our religious leaders who can really help us address this issue of misinformation.
Kumekuwa kulegeza kamba kwa wananchi, wamekuwa hawajitokezi kupata chanjo vile inahitajika. Wanafikiria kwamba ugonjwa wa korona umeisha. Haujaisha. Hii ugonjwa bado iko na sisi, iko katika sehemu nyingi, na wakati huu tunaenda wakati wa mvua na wakati wa baridi. Kawaida ugonjwa huu huwa unakuja tena.
Ili kupunguza visa vya kuharibika kwa dozi zaidi, Wizara ya Afya inasema itaruhusu tu dozi ambazo zina muda wa kuhudumu wakati ya miezi 4 pekee kuingia nchini. Takriban dozi milioni 1 za chanjo ya Johnson and Johnson zinahofiwa huenda zikaharibika katika kipindi cha wiki 3. Serikali inasisitiza hakuna pesa za mlipa ushuru zilizopotea. Aidha, inawataka Wakenya kujitokeza kupokea chanjo.
Kuntu Zainab Said kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, vyama vya kisiasa vimeagizwa kuzingatia sheria ya thuluthi mbili ya wanawake ili kujinusuru kutokana na kusitishwa kwa shughuli zao. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mikakati wa kisiasa wa viongozi wanawake wa mwaka 2022, msajili wa vyama vya kisiasa alisema miungano ya kisiasa sharti pia ihakikishe usimamizi umezingatia usawa wa kijinsia. Haya yanajiri huku wanawake wakihimizwa kujitosa ulingoni kugombea nyadhifa za kisiasa wakati ufaao kabla ya makataa ya mchakato wa kura za mchujo wa vyama.
Wapiga kura wametakiwa kuwachagua wanawake ili kukadiria ukomavu wa mfumo wao wa uongozi. Mwito huu umejiri wakati wanawake wanapitia changamoto tele kisaikolojia huku wakidhulumiwa, hali inayoonekana kuwa kizingiti kwao kujipatia nafasi za uongozi.
The struggle by the women of Kenya to be at the decision-making table did not start today. It started time immemorial, because if we listen to the stories of our grandmothers, you will notice that they too Although individually fought for their rights.
In the county assembly, we have 85 positions. We only had 5 women elected out of 85, not even 10%. So we have a crisis, all right? As Daisy says, you've got to be present. Get registered, get involved in your party affairs. And even if you lose at nominations, support the woman that has won.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mkakati wa kisiasa wa viongozi wanawake, msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu alisema tayari baadhi ya vyama vimesitishwa kuendesha shughuli zao kwa kufeli kuzingatia sheria ya kijinsia ya thuluthi mbili.
It's unfortunate to note that majority of the time, at the tail end of the registration, you have really to protect them because men are daring to actually take the parties from them when they are almost finishing the registration process. And we have to go out of our way sometimes to ensure that women remain the party leaders.
Wakati huo huo, viongozi wanawake wamehimizwa kuwa na imani ya kuibuka washindi ili kuondoa hatihati ya usawa wa kijinsia kutozingatiwa katika nafasi za uongozi.
We can organize ourselves to support women who are on the ballot. But if they're not even on the ballot, there is nothing we are doing. So we need to
Mtazamaji, serikali imeanzisha zoezi la kusajili wanabodaboda kwa njia ya kidijitali katika kaunti zote nchini, ikiwa ni mojawapo ya mikakati inayolenga kuifanyia marekebisho sekta hiyo. Waziri wa Usalama wa Taifa Daktari Fred Matiang'i na mwenzake wa teknolojia Joe Mucheru, ambayo walifanya kikao na wawakilishi wa sekta ya bodaboda, walisema waendeshaji pikipiki wanahitajika kujisajili kidijitali kupitia vyama vyao vya ushirika katika ngazi za kaunti. Wadau katika sekta hiyo wameunga mkono hatua hiyo kikamilifu.
Siku chache baada ya uzinduzi wa mfumo wa kidijitali wa usajili wa wanabodaboda, sasa serikali imeanzisha zoezi la kuwasajili wanabodaboda hao kidijitali kupitia chama cha wanabodaboda nchini. Waendeshaji hao watalazimika kujiunga na vyama vya ushirika almaarufu SACCO kabla kujisajili ili kuwaruhusu kuendesha shughuli zao.
When you are organized as a SACCO, your potential is recorded and is known. It's easier for even government to stand surety for you to get a facility to invest and increase your potential as it were. So let us register in the SACCOs. I love the idea of having a digital register. I love the idea of the identification that I'm seeing here. This is the way we are going as a country. And ask each one of your friends to ensure that they have registered in the SACCOs. We maintain a digital record.
If you are already your sector has more money than the government is transferring to the counties. More than 370 billion. Your sector. Mufanye hesabu. You're big. And you can transform. You are the people paying even the taxes. Hii serikali ni yenu. This government is yours. This country is yours.
Waziri wa Usalama wa Taifa Daktari Fred Matiang'i aliyekuwa ameandamana na mwenzake wa habari, teknolojia na mawasiliano Joe Mucheru alisema serikali inaendelea na mashauriano na wanabodaboda na wadau wengine ili kubuni sheria mpya za kudhibiti sekta ya bodaboda. Matiang'i alisema sekta hiyo ni muhimu katika ukuzaji wa uchumi wa taifa na hivyo ipo haja ya wanabodaboda kuzingatia sheria na kanuni zilizopo ili kuhakikisha Wakenya wana usalama barabarani.
My brothers and sisters, this country belongs to all of us equally. So let us be responsible and reform this sector. And in reforming this sector, what I like about this meeting is the honesty and the sincerity with which your leaders are speaking, that this affects all of us.
Waendeshaji pikipiki kupitia vyama vyao waliahidi kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha mageuzi yamefanyiwa sekta hiyo.
You are ready to reform and you are ready to work with the government to ensure that we clean the boda boda sector in this country.
When the government comes in to support this sector, it's a very welcome move. There needs to be good coordination. We have had good support from NTSA.
Chama cha waendeshaji bodaboda humu nchini BAK kimeahidi serikali kwamba sheria zote ambazo zimewekwa zitafuatiliwa na kutiliwa maanani ndiposa kusanifisha sekta hiyo.
Naam, mtazamaji, sasa nakupelekea majengo ya bunge ambapo msajili wa vyama Mkuu wa msajili wa vyama Anne Nderitu anahojiwa na kamati ya bunge kule ambapo kuhusiana na masuala ambayo inahusiana na jinsi vyama vya kisiasa ama usajili wa vyama vya kisiasa. Na sasa nakupeleka kule katika majengo ya bunge tuyasikie.
Flowing together. Yeah, they are flowing together. There's nowhere that there's a conflict of the timelines.
Anyhow, since we,
Sorry, thank you, Chair. And I think I want to echo what Honorable Morara said. You can see a lot of interest already.
Yeah.
And I think we require a very sober discussion so that you can take us through, because I'll be wrong, I'll be cheating to say that I've even taken the act properly, so that you can make a very informed decision.
Yeah. Yeah.
But what I want to know from you, the latitude of time you have, so that even as we say we give another day when we can have a whole day, by when, so that we also don't hold you people at the ransom.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes. Do you want to have these regulations implemented in the coming election? Do you want them to be in force?
Not necessarily. I do not think they tie us from doing the work that we are doing, but they are very important.
They don't tie. Will they make the election better?
Yes, they will.
Yes.
Making the elections better, they will, if they are in place.
You know, from unless the Act expressly states otherwise, since these regulations are published, I think they are enforced subject to annulment by this committee.
Yeah.
They already enforce.
Yeah, they are already enforced subject to annulment.
Are they? Publication. Did they come to us?
They were public.
No. What is the correction? When were they?
Yes, Chair, the section 23 provides that commencement, they are in force subject to annulment unless the Act provides a different date. So as it is, they are in force subject to the committee decision.
Okay. So you're already using them.
Mm-hmm.
You're already consuming them.
Yes.
Okay.
So the issue of us saying that if we don't approve by this date, they will automatically come into place is usually not well conceived.
Oh, Chair, the other time that was statutory instrument, the 28 sitting days, for us lapse on the 14th of April. That is, the committee does not make any decision by 14th of April, then they are deemed to have been approved.
Okay.
But they come in force subject to the committee annulling them before 14th or approving them.
So we have up to 14 April.
Yes, Chair.
Which will I want to submit, Chair, we will appreciate if they go through, and we want, we really appreciate, because Parliament has a duty also. We may not just want to assume without Parliament. We feel nice when Parliament has gone through them and you have appreciated what is contained there, and we interrogate together. So if you find time as a committee, we'll really be glad if we go through them. And we also want to bring to your attention, following also the Amendment Act, there are a few areas we also would want to trickle a bit so that they address some of the issues that are, because these regulations were made before the approval of the Amendment Act. So we may want to add a few areas or clarify one or two areas.
If we are to go by the proposal, can we agree on the meeting dates then? Then later on we formally confirm what we've agreed upon. We can do next week, but it's in Mombasa.
Mm-hmm. Next week is a tricky one for us because we are going through the certifications of the registers and then the deadline. Maybe the other week after next week.
Don't be too late for you.
You will never get rid of these members after next week.
Late. After next week, we will get there.
Uh-huh. Or towards the end of the week.
Yes, towards the
Next week, even weekend of next week. Yeah, yeah. If you say weekend of next week, I think.
Yeah, that's okay. That's okay. We can do it.
Yeah, yeah.
Ni msajili wa vyama Anne Nderitu akihojiwa tu na baadhi ya wabunge kuhusiana na usajili wa vyama vya kisiasa na kwa ujumla tu jinsi taifa limejiandaa katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Tukisonga mbele, familia moja katika kaunti ndogo ya kwanza katika kaunti ya Trans Nzoia inatafuta haki baada ya mwanao kugongwa na gari la kuwasafirisha wagonjwa mahututi La shirika la AMPATH na kuvunjika miguu. Wakati huo huo, serikali imetoa wito kwa wasimamizi wa shule kwa uangalifu ili kuzuia visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Hii ni baada ya watahiniwa wa mtihani wa KCSE katika shule ya upili ya wasichana ya Mabweni katika kaunti ndogo ya Voi kualika wavulana kutoka shule ya sekondari ya karibu kulala katika mabweni yao.
Familia moja kutoka kaunti ndogo ya Kwanza huko Trans Nzoia inatafuta haki baada ya mwanao kudaiwa kugongwa na gari la kusafirisha wagonjwa mahututi la shirika la Ampath. Dereva aliyemgonga mwanafunzi huyo alitoroka baada ya kisa hicho. Wakati huo huo, serikali imetoa wito kwa wasimamizi wa shule kwa uangalifu ili kuzuia visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Hii ni baada ya watahiniwa wa mtihani wa KCSE katika shule ya upili ya wasichana ya Mabweni katika kaunti ndogo ya Voi kuchukuliwa hatua ya kinidhamu baada ya kuwaalika wavulana kutoka shule ya sekondari ya karibu kulala katika mabweni yao.
Tunaona kwamba hiyo ni ukosefu wa nidhamu na ni kisa cha pekee kutokea katika eneo letu la Pwani, na tunasema kwamba kitendo kama hicho hakifai.
Katika habari zingine, kitengo cha amani na usalama katika kaunti ndogo ya Naivasha kimezihakikishia jamii za eneo hilo usalama wakati wa uchaguzi mkuu. Naibu kamishina wa Naivasha Mutua Kisilu alisema baadhi ya familia bado wanaishi kwa hofu baada ya ghasia za uchaguzi za mwaka 2007 na 2008 ambazo zilisababisha mauaji na mamia ya watu kuachwa bila makao.
Even looking at Nakuru itself, hakuna mahali panaweza pamesemwa kama ni hotspots, although that is in the honors of my county commissioner to say. Lakini wana hofu, get in touch with this so that watu waanze mazoea na kuona kwamba hakuna hofu tena.
Na mhandisi Eric Ohaga ndiye rais mteule wa taasisi ya wahandisi nchini. Mhandisi Ohaga alishinda kwa asilimia 62 ya kura na kumshinda mshindani wake wa karibu mhandisi Lucy Mutinda aliyejizolea asilimia 38 za kura. Mhandisi Ohaga kwa sasa ni mkurugenzi wa muundo msingi wa kuzalisha kawi ya nyuklia katika shirika la kuzalisha kawi ya kinyuklia. Na hatimaye katika tukio lisilokuwa la kawaida, gereza la wanawake liliwaandalia kina mama wawili wajawazito sherehe ya kuwakaribisha wanao katika gereza hilo. Sherehe hiyo iliandaliwa na wasimamizi wa gereza hilo kuwasherehekea wafungwa wao wanapojiandaa kuwakaribisha wanao licha ya kuzuiliwa gerezani.
The aim was to make them feel loved, feel cared for, because in our institution as a department, we do take care of children from 0 age to 4 years. And the government has clear facilitation for their program in terms of food and as part of their set.
Na mtazamaji, taharuki imetanda katika mpango wa awamu ya pili kwa makazi katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya maskota waliofurushwa na serikali katika eneo hilo mwaka uliopita kurejea katika eneo hilo kwa lazima. Maskota hao wameipea serikali mwezi mmoja kuwapa makazi, wakitishia kujitengea ardhi hiyo iwapo serikali haitaingilia kati.
Mpaka kati ya Kenya na Uganda, maskwota walifanya maandamano ya amani wakitaka kupewa ardhi katika mpango wa awamu ya pili wa makazi wa Chepchoina katika kaunti ya Trans Nzoia.
Hatuelewi ni nini sasa inafanyika kuanzia sasa. Sisi tumefika mwisho.
Tumeweza kukimbizwa kama maswara, kama watu wenye hatuna ile haki ya kuishi kama Wanakenya.
Wamesema wamekuwa wakiishi katika mazingira duni.
Tazama watu ya Mungu ndio hawa. Watoto wadogo pamoja hata na wamama wametesekea kwa hii shamba. Hii shamba ilipeanwa 97.
Sasa saa hizi tuko tunahangaika, tunateseka, tunakaa kwa mahema na tunataka kurudi tupate haki.
Inaripotiwa kwamba mwaka jana serikali kupitia utawala wa mkoa ilibomoa nyumba zaidi ya 1500 zilizomilikiwa na familia 800 kutoa ardhi iliyokuwa imenyakuliwa na kuwakabidhi wamiliki halali. Wakitoa wito kwa serikali kuharakisha shughuli hiyo, maskwota hao wanadai ulaghai katika mpango huo wa kuwapa makazi, wakisema watu binafsi wenye ushawishi wamejitengea ardhi hiyo.
Watu wenye wanakuja ni Wakenya, wanatuweka juu, wanaweka juu ya sisi na wanapiga manyumba zetu chini. Sisi sasa maisha yetu imekuwa maisha ambayo tuko na watoto, tuko na watoto watoko ambao tunafaa tuwalindie katika hili shamba, lakini wametukimbiza.
Tumekosa chakula, tumekosa hata mavazi.
Tunauliza serikali izingatie sheria. Wale watu wanastahili kupewa shamba wapewe. Kwenye shamba hili tumekuwa na makamati za bunge ambao walikuja kufanya upelelezi na walitoa report ambayo report hiyo haijazingatiwa mpaka wa leo. Minister wa Land Farida Karoney aingilie jambo hili.
Kuna macartels ambao na mabwenyenye naenda kukodesha mashamba na naanza kuuza mashamba kiholela na naonga pesa. Sasa nataka watu wenye wamekaa watoke. Hiyo ndio tumelaani hiyo kitendo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndiyo tunakamilisha Kurunzi Mashinani Alhamisi ya leo, lakini usiende mbali kwani nataka nikupeleke moja kwa moja mbashara kule Chungwa House ambapo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga sasa hivi anafanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Narok. Kunani masuala gani wana ya jadili huko? Nataka nikupeleke pale tuyasikie kuna nini kunaendelea kule Chungwa House.
For my gubernatorial seat in the coming election. I wish therefore to say I have heard the voice of my people, I have taken their instructions, and I have together with them moved to ODM. We believe in our larger family, the Azimio la Umoja, that will take Baba the Fifth to State House. Our taking this decision is meant to strengthen the Azimio la Umoja aspirations of bringing Kenyan together, being championed by the President and the fifth President of the Republic, Raila Amolo Odinga. And so we tell our brothers in our other parties, our house has more than 24 bedrooms representing the parties that form Azimio la Umoja. We want to tell them that this decision is meant to strengthen their resolve, their decision of uniting their country and taking Baba to State House. It is by no means meant to spite anybody. It is by no means meant to belittle anybody or any party. It is actually to take forward the aspiration of Wakenya kusema Azimio la Umoja na Baba the Fifth. And so, the Maa Nation, through their spokesman, who is myself, the Council of Elders represented here, and our church, join the Azimio family in saying Baba must go to State House after the elections of August 9th. And finally, Baba, you have not had many elected leaders in Kajiado. In 2013, 17, there are only 2 elected MCA. Now you have 8. I want to tell you, out of the 25 electoral wards in Kajiado, I will deliver 20 to you. I will deliver 20 electoral wards out of 25, and Kores will deal with the balance and Pareno. I had said yesterday, Baba, for you to know, Kajiado is not a battleground county for Azimio and Kenya Kwanza. Kajiado is an Azimio county, and I stand here to tell Kenyans that Kajiado is not a battleground, neither is Maasailand, and so Maasailand and Kajiado are an Azimio county. So let it go to record, let it go to record that it is me who have said Kajiado is not a battleground, and the people of Kajiado are behind me. And when we talk of the Maa Nation, we are including our brothers from other tribes in Maaland in this statement. Without further ado, I wish therefore to bring to you, to ask the family to prepare and stand and receive the fifth President of the Republic, Baba Raila Amolo.
Na mtazamaji, konto kabisa ni picha za moja kwa moja kutoka jengo la Chungwa House ambapo tumeona kuwa gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku ameonekana kujiunga na chama cha ODM. Ni hafla ambayo kiongozi wa chama cha ODM ama kinara ambaye anashikilia bendera ya Azimio la Umoja ameonekana kupata tena wafuasi ambao wamejiunga na chama chake na kuimarisha. Hiyo ni taarifa ambayo tutakupatia hapo baadaye, lakini sasa nataka nikukaribishe katika kitengo maalum cha Tamrini ambapo tutakuwa na mahojiano, na hivi sasa leo katika studio zetu tunayo wageni kutoka ambao tutakuwa tunalizungumzia masala kuhusiana na juhudi za uhifadhi wa mazingira. Kama unavyokumbuka kuwa siku ya Jumanne Kenya imejiunga na taifa nyingine duniani kusherehekea siku ya maji duniani, na unajua kuwa katika kuhifadhi ama jitihada za kuhifadhi mazingira, swala nzima la maji lazima iwepo, na hii leo tuko nayo wageni ambao wametoka katika maeneo muungano ya watumizi wa maji ambayo inafahamika kama RUA. Kule ni Francis Kamau ambaye ni katibu mkuu wa muungano huo, na hapa niko naye Julius Kiguta ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hiyo. Nikianzia tu Bwana Julius, kwanza utupatie tu karibu katika studio zetu hapa KBC, na kwanza utupatie tu ama utufanulie ni nini hasa muungano hiyo ya watumizi wa maji wanafanya.
Asante Kari, nashukuru.
Naam.
RUA ambao mimi ni chair naitwa Ngong Hills Mbagathi RUA. RUA ni short form ya watu wanaotumia maji and Water Users Association.
Naam, nikuje kwako Bwana Francis Kamau.
Naam.
Siku ya Jumanne tulikuwa tumejiunga na taifa ama dunia nzima kusherehekea siku ya maji duniani. Je, siku ya maji duniani una umuhimu gani hasa angalau watazamaji watambue na wafahamu?
Siku ya maji duniani inakuwa ni siku muhimu sana. Kwanza inatukumbusha kwamba ni jukumu letu kuhifadhi mazingira, kuyatunza maji na kutunza zile chemichemi ambazo tuko nazo katika nchi yetu. Zile chemichemi tukiweza kuzitunza na tukiweza kuelezea wananchi kwamba ni vizuri sana kuyatunza, tutapata maji mengi, maji safi na maji ambayo yatatosha kwa kila mmoja wetu. Sio pale tu mahali ambapo tunayafanyia ile kuhifadhi, lakini mahali itateremka iendelee kusaidia wengine.
Naam.
Ndio.
Naam, umesema kuwa ni tunafaa kuelimisha Wakenya kuhusiana na swala hilo. Je, unafikiri kama taifa tumelifikia kiwango fulani maalum ya kuwa tumesema kuwa kweli tumefanya swala muhimu kuhusiana na kuelimisha Wakenya kuhusiana na maji?
Swala hilo ni muhimu sana, nashukuru umetuuliza. Lakini nitasema hivi, hatujafika kile kiwango sababu sio watu wengi wanaelewa kwamba sisi wananchi tunatumia yale maji ndio twahitajika kuhifadhi.
Naam.
Kila mmoja anatakiwa kufanya shughuli za kuona kwamba maji ile inaendelea kutiririka, lakini wengine wao hawaelewi hata wanaweka maji taka huku, na sisi kama muungano wa RUA tunaenda kusafisha yale maji. Wengine unakuta wanatoa maji na hawajapewa kibali na serikali ya kutoa ile maji, lakini serikali yenyewe imeweka mikakati kutosha kwa sisi kutumia kulinda na kuhifadhi ile maji, lakini hatujafikia watu wengi, isipokuwa tumeanza polepole, sababu sisi si watu wengi wale wanaelewa nini tunatakiwa kufanya, na tukifanya ile tunatumia sheria, unaona, na kuna mahali tunafika sheria ambayo haijaturuhusu kuendelea, so tuna limit ya kwenda kuzungumza na wale watu kiwango fulani.
Naam. Kabisa. Kabisa. Naam, shikilia hapo, nitakuja kwako kwa Francis utuambie jinsi RUA ni maswali yapi mmefanya ambayo yamepelekea kuwepo kwa bidhaa hii adimu. Shikilia tu hapo, nataka nikupeleke mtazamaji kule bunge ama katika jengo la Jubilee House ambapo naambiwa kuwa Jeremiah Kioni ndio ana sasa anaongea na kutuarifu kuhusiana na siasa za chama hicho cha Jubilee.
Take half of that to Busia, and I'm sure you take the full of it.
Yes.
Then we are certain Busia will be different.
Yes.
Kwa hivyo huyu ndugu pia ako hapa na tutaendelea namna.
Yeah.
I want to give the governor a moment to say one or two things and then we can move on.
Yes. Thank you, Secretary General, I'm very, very delighted to be back in Jubilee.
Mention your name.
My name is Lucas Meso, and this year I will be vying as a governor Busia County on a Jubilee ticket. I want to assure you, SG, that from Saturday we are going to paint Busia red, and we will be calling you to come and open our offices.
Yes. Yes.
And Busia is an Azimio zone. Have no doubt about that. We are going to deliver this seat for you.
Yes.
Thank you very much for receiving us.
Yes.
We won't let you down.
Thank you.
We have about 19 MC aspirants, and now, from now on, I want to call upon those MCAs who have been looking for direction that I will be getting in touch. And now that the Secretary General extended up to 26th, we are calling upon you to come and register in the party in large numbers so that we can be able to be represented at the county level. And also all those members of parliament who want to vie on Jubilee, I think they are welcome, and please give us that consideration.
Yes.
Those 2 days are very important to us.
Yeah.
Thank you very much, people of the press.
Yes.
Busia tuko mbele pamoja na Meso. Tuko mbele pamoja na Busia kuli Meso.
Yes. Meso.
Asante sana na Mungu akubariki.
Thank you so much.
Asante.
Thank you so much.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Mtapatiwa materials hapa chini kidogo.
Asante.
Yeah, na tunashukuru.
Haya.
Thank you so much.
Asante.
Yes.
Haya.
We'll be back in a short while.
Haya. Asante. Thank you, SG. My name is
Naam, hapo ni siasa za chama cha Jubilee ambapo wafuasi wanaonekana kujiunga na chama hicho, ikiwa ni furaha tosha kwa muungano wa Azimio. Tukiendelea tu na mahojiano yetu, Bwana Francis, nilikuwa nakuuliza nyie kama muungano wa Rua, masuala yapi ambayo mmeonekana mmefanya ambapo mnaweza sema yamepelekea kuwepo kwa bidhaa hii muhimu, yani maji?
Jambo la kwanza tungeweza kusema kwamba tumehusisha shule ambazo ziko katika eneo lenye tuko.
Naam.
Wale wanafunzi wameanza kujua umuhimu wa mazingira, na wakianza kujua umuhimu wa mazingira na kutunza maji wakiwa wadogo, wakiwa wazima wataendelea na lile jukumu. Pia tumehusisha kanisa. Kama wakati tulikuwa hii World Water Day, tulihusisha kanisa Katoliki, kanisa la PCM, madhehebu zote tulihusisha, na walikuwa represented pale mahali tulikuwa tuna panda ile miche kusherehekea ile siku ya maji duniani. Na pia tunahusisha serikali kuu, the interior government was represented pale wakati tulikuwa tunapanda ile miche. County government kama waziri wa mazingira alikuwa ametumwa wa Kajiado, na governor wetu Ole Lenku alikuwa amemtuma akuje amwakilishe pale. Tuna wale washirika wengine ambao huwa tunahusisha kama shirika kama la KBC, KBC nyinyi mlikuja, mlikuwa pale.
Naam.
Na wakati tunawashirikisha mnaeneza ile injili yenye tuko nayo ya kwamba watu walinde mazingira. Ndio.
Naam, ni swala ambao pia kila mtu anafaa kuyatekeleza kwa sababu kauli mbiu hapo mwisho itakuwa tu kutunza mazingira. Nikuja kwako, kuna uhifadhi wa mazingira ni muhimu sana, na je, mnahisi kuwa juhudi zenu za kuwarai wa Kenya zinaonekana kufua dafu?
Ndio zinaonekana kufua dafu, lakini kwanza nikuelezee katika Rua yetu tuko kwa kaunti tatu.
Naam.
Kuna Kajiado, kuna Kiambu na kuna Nairobi.
Naam.
Vile vile area hiyo ina what we call rural areas, yani, na kuna urban area. Sasa kuna changamoto katika hizo, ingawa wananchi wa kule mashambani wanaelewa na wanajitokeza. Ukiingia sasa mjini ambao kama Ngong, ambao ndiko center yetu imo, ama unakuja Ongata Rongai, unaenda ta mji mwingine, inakuwa ni gumu kuelezea wale watu, sababu mtu akienda kwake kuna maji, mwingine ametoa maji kwenye mto iliyo karibu na yeye, so hawaelewi sana kwamba wanahitajika kulinda maji kule milimani na misituni inayotoka. Kwetu tuna misitu minne, unaona.
Na RUA inahusika na kuangalia kwamba miti haikatwi. Lakini unajua hatuna kibali sisi cha kuzuia.
Kabisa.
Hata tukiungana na CFA ambao ni Community Forest Association, bado tunaingia kule na kulinda, lakini ukiwa unanionyeshwa na permit hatuwezi kukuzuia. Unaona hata kwa maji kuna watu wengine wanakuja wakiwa na nguvu zaidi, sisi tukienda kwa wao waambiwa ninyi ondokeni.
Naam.
So serikali hapa itahitajika ndio tuweze kufikia kila mtu kuja kusimama nasi, na tukiwaita waje na wasikatae. Unaona?
Naam.
Lakini haitokei kila wakati. So mikakati imo, tunajaribu tuwezavyo kama wananchi, lakini kuna kiwango hatuwezi pita kabisa.
Kabisa. Umesema kwa mikakati kabambe ziko, ingawaje kuna changamoto bado zipo.
Ziaje.
Nataka tu Bwana Francis, umesema mnapeleka injili ama mnaeneza injili yenu kuelekea kule mashinani katika shule na vitongoji tofauti. Je, kuna baadhi tu za changamoto unasema mmekumbana nazo na mnahisi changamoto hizo mkiyatatua mtakuwa mtafikia watu wengi sana?
Kuna changamoto huwa tunapata. Kwanza kuna zile sheria ambazo zimewekwa na serikali na tungependa kwamba waziongezee, kwa sababu unakuta kuna wakati unaenda unakuta, tuseme kwa mfano, yale maji taka, yale maji chafu, kuna watu wanaelekeza pale kwa mto.
Naam.
Na yule mtu anasema ako na stakabadhi za ile shamba yenye ako nalo. Kwa hivyo mwenye anastahili kufuatilia kwamba haweki zile taka kwa mto ni idara tofauti ya serikali, kama ya NEMA kuangalia kwamba yale maji taka hayaingii pale. Tuna changamoto moja kubwa sana pale sehemu yetu ya Ngong kwamba hatuna sewerage system. Sewerage system haiko. Yale maji taka yanaenda tu kwa mto. Yakiingia pale kwa mto linakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu maji yakitoka pale Ngong Hills, mahali ambapo Mbagathi River imeanzia, inaenda mpaka pale kwa park, hii national park.
Naam.
National park wanyama wanatumia yale maji. Yale maji yanapotumiwa na wanyama yanaharibu wanyama mpaka wanapata magonjwa hapa na pale, na inapunguza ile idadi ya wanyama wa porini pale. Yale maji wakati inaendelea kuteremka yakielekea kule Indian Ocean, lile bahari kuu, kuna sehemu nyingi sana pale inapita, inapata wananchi wengi sana pale ambao wakikunywa yale maji yakiwa yako na ule uchafu, intoxicated water, inawaletea maradhi. Kwa hivyo tungeomba kwamba tushirikiane kama sisi wote, wale watu wanadeal na environment ambao wako kwa forestry, wale wanadeal na maji, tushikane pamoja. Sisi ni kundi dogo, lakini ile sehemu ya mazingira ambayo tumeshikilia ni kubwa sana na ina maana sana, sio sisi peke yake kwetu, lakini mahali mto unaelekea, kwa sababu zile tu ni chemichemi, mahali maji yanatoka, na tukilinda mahali maji yanatoka, mahali yataenda bado yatakuwa yako sawa.
Naam. Naam, mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo, lakini nataka tu swali moja. Kuna maeneo tofauti yanaonekana kushuhudia ukame sasa hivi. Nyinyi kama muungano mnafanya nini ama mnajizatiti aje kusaidia familia tofauti katika maeneo hayo ambayo yameathirika?
Kwa uweza RUA haina yenyewe kufanya ile kazi, lakini tukipata watu ambao wana changamoto kama hizo, tunapeleka hiyo habari kwa chief, naye chief anatayarisha kiserikali kwa ndio serikali isaidie kuleta mahindi kule ama maharagwe ya kusaidia wale watu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini jambo muhimu kulingana na hivi tunavyozungumza ni kwamba upanzi wa miti italeta mvua na wananchi wataweza kupata maji ya kutosha kulima.
Naam. Kabisa.
Isipokuwa nao ukulima yule kuna madawa wananyunyizia ile mimea ya wao, narudi na telemka kwa mto na inatuletea shida. Kwa hivyo serikali mpaka iingilie hiyo tena.
Kabisa. Asante sana. Maoni yako ya mwisho kabla tulikunje jamvi ya Tamrini siku ya leo.
Maoni yangu ya mwisho, ningetaka kusema kwamba katika juhudi zetu za kutekeleza ule wajibu wetu kama wanamaji, tumeanza hiki cheti ambacho tunaita green certificate kitatusaidia sana katika kutekeleza hayo, kwa sababu vile tunamaanisha na green certificate ni kwamba wakati mtu awe mwanafunzi awe mtu mzima ameenda amepanda mti, ametunza mazingira, amelinda yale maji, ameyaboresha, atakuwa anapewa hiki cheti ambacho kitakuwa kina motivate kuonesha kwamba analinda mazingira.
Naam. Naam. Naam.
Pia kikiendelea hivyo, serikali ikikubali, kitasaidia kwamba Ukienda mahali kama unataka bursary, kama unataka usaidizi mahali fulani, kama unataka employment, baada ya kupeana zile stakabadhi zingine zote, uambiwe wapi green card, wapi green certificate.
Lazima ukuwe na cheti hicho.
Sasa itabidi kama huna, siku ingine ukuje nayo. Na kuja nayo utatoa wapi? Itabidi uende upande mti, itabidi uende ulinde mazingira. Ningeomba hivi, kama sisi wote tunaweza kubali kupanda miti, tulinde mazingira, dunia mzima, sisi wote 6 billion people tutakuwa tumepata green certificate, na itakuwa imaanisha kwamba tumepanda 6 billion trees.
Naam. Yeah. Naam.
Na hiyo ni kitu ambayo tukishikana sisi wote tunaweza tekeleza. Shukrani.
Asante sana Bwana Francis Kamau na Julius Kiguta ambao pia ni baadhi tu ya wametoka katika muungano ya watumizi wa maji, na kauli mbiu ni upanzi wa miti. Mtazamaji, ndio ni juhudi nzima za uhifadhi wa mazingira ndio tupate maji. Ni swala ambalo tulikuwa tunalidadafua na tulikuzingatia siku ya leo. Na mtazamaji, naona mwenzangu Irene Mchuma Odim yuko studioni sasa tayari kukuletea taarifa za saa 7 mida ya saa 7 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni Khaleed Abdullahi, tutapatana tena hapo kesho, lakini sasa nakupeleka kule chunga ama jumba la Chunga House ambapo kinara wa chama cha ODM sasa anaongea na baadhi ya viongozi kutoka ama jamii ya Wamasai katika maeneo hayo. Tuyasikize. Kwa heri.
Sasa vile unavyojua, Kajiado na sisi ni kitu moja. Tumekuwa Kajiado miaka mingi zaidi. Kwenda kuja pale na mzee marehemu Ole Ntimama na mzee John King, tukitembea huko kutoka kule Namanga tunarudi mpaka hapa, tunaenda mpaka kule Loitokitok, narudi naenda kule chini upande ya Magadi huko na marehemu Saitoti. Naona ndugu Saitoti yuko hapa. Tunajua, lakini kwa jumla Kajiado ni moja ya wale counties ya Maa, na nchi ya Maa ni kubwa sana, zaidi ya karibu nusu ya Kenya ilikuwa ni ya Maa. Ukitoka kule upande ya Laisamis kule Marsabit, hiyo mlima Kenya, ingia hapo hiyo the plains ya Laikipia, alafu rudi mpaka hapo Kinangop yote hii, Nairobi hii, alafu ende huko upande ya Uasin Gishu mpaka uingie huko upande ya mlima Elgon, na uingie upande ile nyingine ya magharibi ya Kenya, alafu rudi hiyo upande hii yote hata mpaka huko upande ya Migori, hiyo yote hiyo ilikuwa ni unapakana huko chini na Taita Taveta, pande ile nyingine na Makueni, alafu na Machakos, Nairobi, Kiambu, pande ile nyingine naenda huko upande ya Nakuru, alafu pande ile nyingine Kericho, Bomet, Migori. Yote ni nchi ya Omaa. Miaka nyingine kule walipodanganya marehemu Chief Lenana, wakaweka ile sahihi ya uongo na kweli, wakatoa Wamaa kutoka huko upande ya Timau, hiyo Laikipia yote wakisuruhisha chini. Hapo Naivasha waliweka mwanya kilomita maili 10 ya Masai kupita na ile ng'ombe yao inaitwa Shenzi Ngombes kuelekea upande ya Narok na Kajiado. Yote yalifanyika yote. Kwa hivyo wale ambao wanajua dhuluma ya kihistoria katika taifa letu ni watu wa Maa. Wameona mengi zaidi. Wanaona kule Uasin Gishu, kule Eldoret, lakini ile klani ya Uasin Gishu iko kule Transmara kuchini. Ngare Baringo, Ngare Naivasha, Ngare Nakuru, Ngare Nairobi. Hapa sio hiyo, ni kihistoria, sio?
Lakini sasa Wamasai ni wa Kenya, ni muhimu zaidi. La muhimu tena zaidi ni kwamba Wamasai mpaka waheshimiwe kama Wakenya. Heshima sio utumwa. Kuheshimu mtu sio utumwa. Manake wewe ni mtu, yeye ni Mkenya kama wewe. Sasa wewe unaishi katika nchi yake, lakini ni Kenya, lakini mpatie heshima, ama sivyo? Kama Wakenya. Hiyo ni muhimu sana. Ni hiyo ndio sababu tulisema tunataka kurudisha Kenya kwa gurudumu pale tulianza ya kuunganisha makabila yote ya Wakenya wawe kama kitu kimoja, ndio tuweze kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu ambayo waliungana pamoja kutoa mzungu hapa ili Mkenya ashike hatamu ya utawala ya taifa letu. Lakini sio tu kushika hatamu ya utawala, unaweza kutawala watu na